Benson, njoo tuombee. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako kwa niaba yangu. Kwa majina yangu ni Mrs. J.R. Monyo. Nimeokoka na ninampenda Yesu. Na ninamshukuru kwa kibali hiki, maana ni kwa neema, si kwa kupenda kwangu. Tumsifu Yesu. Kama mwanadamu na vile ninavyojihisi, nilisema leo sitafika kesha. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimejipangia kama mwanadamu, lakini Yesu naye alikuwa amepanga ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa kazini nikaona nimepigiwa simu, nikaambiwa haya, utajitayarisha jioni ni kwa ajili ya chakula cha jioni. Bwana Yesu asifiwe. Imebidi nimejiburuta nikajileta. Bwana Yesu asifiwe. Na ninatumai mmejiandaa kusikia kile ambacho Yesu amenituma nacho. Ni ujumbe ambao niliutayarisha wiki hii. Amina. Labda sauti yangu yaweza kuwa haiko sawa, lakini naomba mnielewe tu. Amina. Ujumbe wangu ni kujikubali na kuridhika na majira uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Kujikubali na kuridhika kwa majira uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anapitia mambo mengi. Mwanadamu huona vitu vingi kadri anapoishi katika ulimwengu huu chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji utusomee Mhubiri 3:1 kwanza. Yule amepata, hata kama uko nyuma pia unaweza kusoma.
Mhubiri.
3:1.
Kitabu ni Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 1. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari wa 2.
Hapana, mstari wa kupata maagizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaambiwa katika Mhubiri, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, nataka nikujulishe leo, wakati nilipofahamu haya maandiko na kujua kwamba kumbe kila wakati na kila jambo ambalo nalipitia chini ya jua kuna majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wewe ujikubali kwamba yale majira ambayo uliopo ni wakati wake na ni wakati ambapo Bwana amekusudia uyapitie chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tunahangaika, tunafedheheka, tunanung'unika, tukilalamika kila wakati kwa sababu tumekosa ufahamu wa kutambua mimi ni mteule, kwa hivyo nina majira tofauti katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata ukipiwa katika majira ambayo hayapendezani na wewe na vile unavyotaka kama mwanadamu, unaishia kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu. Ukienda katika mstari wa pili,
Mstari wa 2. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimepeana huo mstari kukupatia mfano wa kile ambacho ninachokiongea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'olewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama mwanadamu, ikiwa unapitia changamoto ama hali yoyote ambayo uko chini ya jua, wewe kama mteule ni ujitambue kwamba ni majira yangu haya. Kwa hivyo ni ukubali kile ambacho unachokipitia. Bwana Yesu asifiwe. Huenda uko katika wakati wa kuvuna, wakati wa kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukubali kwamba ikiwa leo nimebarikiwa, kesho nitakosa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo utakapokosa usiwe mtu wa kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wakiwa wanapitia changamoto wataomba hata kwa ndimi. Bwana Yesu asifiwe. Shangara shuka shuka, anaomba kwa ndimi zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amefika wakati wa kuhisi uchungu, anasahau kwamba kuna majira ambayo ninapitia ambayo ni mazuri ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika jambo lolote, wewe kama mteule, ni jukumu lako ama ni ufahamu wako ujue kwamba haya ni majira lazima niyapitie mimi kama mteule. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana shida na mwenye dhambi, ana shida na wewe ambao unayetambua nani? Unayemtambua Yesu. Kwa hivyo jua majira yako chini ya jua hayatakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto utazipitia, lakini kwa sababu Yesu yuko ndani mwako, anakutia nguvu, anakuwezesha kufanya nini? Kusonga katika ile safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wako ukubali, umwambie Yesu asante. Wewe unayeruhusu mabaya, unaruhusu na mema pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ujikubali kwamba huu ni wakati wangu katika majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha hiki kipaza sauti, Yeremia 29.
Mstari wa ngapi?
Yeremia 29 kuanzia 11 mpaka 13.
Kitabu ni Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo niwawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mstari wa 12. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Piga pozi hapa. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa unapewa tumaini. Ikiwa unapitia changamoto, ni kwamba umuite nani? Umuite Yesu, naye atakuitikia katika lile ambalo unalolipitia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tupo katika raha, watu wengine huwa tunasahau hata kuomba. Tumsifu Yesu. Lakini unapopatwa na changamoto, unarudia nini? Unakumbuka kumwomba. Lakini kwa mteule unafaa uombe kila wakati, uwe uko katika raha ama katika changamoto, ni uombe kila wakati, ukijua kwamba Yesu yupo, ataenda kunijibu. Bwana Yesu asifiwe. Anakupatia tumaini. Kwa hivyo usihofu mpendwa, huenda umepoteza ndugu yako, huenda umepoteza mtoto, huenda unapitia magonjwa, lakini Yesu anasema anakuwazia mema katika hali hiyo ambayo uliyoko. Kwa hivyo ni umuite, ataenda kufanya nini? Atakuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijichukie wakati unapitia changamoto. Mengine hata wanadamu wenzako wataona hili limezidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaposema limezidi, mwambie Yesu, ninajua kwako unaniwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupotea hata ukaingia katika dhambi na wewe ni mteule. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumevaa miili ya wanadamu. Usiende ukarudi nyuma. Mwambie Yesu, ninajua mimi ni mtoto wako, wewe ndio umeliruhusu hili na ninajua unaniwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipopitishwa mahali pale, utasaidia mwenzako anapitia hali kama ile kweli? Amina. Tumsifu Yesu. Ama mnasinzia? Tuko pamoja? Amina. Kwa hivyo ni ujikubali kwamba hili ninalolipitia, hata kama ni kuanguka kwangu, ninajua kwamba Yesu ananiwazia mema. Kwa sababu anasema mwenye haki wake huanguka hata mara saba akiinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jitie nguvu. Kama wanadamu tunakosea, kama wanadamu tudhaifu kila wakati, Lakini jitie nguvu katika Bwana, mwambie Yesu, ninabeba mzigo wangu ninauleta kwako ili kwamba upate kutua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa Yesu kuna tumaini.
Amina.
Malizia huo mstari wa 13.
Mstari wa 13. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anatuambia nini? Mkinitafuta kwa moyo wenu wote mtanipata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakapojitolea, kuja kwako hapa si bure. Umejitolea, unamtafuta Yesu kwa moyo wako wote. Majira haya ni majira ya baridi. Watu wengi wamelala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilikuwa nilale usingizi, lakini nimeambiwa hapana mwanangu, hapa si pako, nenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jitie nguvu katika Bwana. Unapokuja hapo unamtafuta Yesu kwa kila njia.
Amina.
Na katika lile ambalo linalokukwaza, katika lile ambalo linalokuumiza katika moyo wako, Yesu anaenda kufanya nini? Anaenda kukujibu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 139. Mstari wa 16, 17.
Kitabu ni Zaburi 139 mstari ni wa 16.
16 na 17.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla sijawa bado. 17. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo jua kwamba maisha yako tayari yalishaandikwa. Kwa hivyo kile kitu kinakuja katika maisha yako, Yesu alishakusudia tangia ukiwa tumboni mwa mamako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ukubali kwamba huu ni wakati wangu wa kujaribiwa, huu ni wakati wangu wa kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni yetu mpendwa. Kwa hivyo lazima ukubali. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kwamba ikiwa mimi ninaumwa ama ni mgonjwa, ni Yesu alikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Niliona Yesu akinitia nguvu wakati juzi tu nimefiliwa na mkubwa wangu. Huenda watu waliona huyu mama labda hali ile kama vile watu wanavyolia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mhubiri unitia nguvu. Ni kwamba ilikuwa ni majira yangu nimpoteze ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na yote yalifanyika kwa sababu Yesu ananiwazia mimi mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu huenda labda ningeshikwa na ugonjwa wa kansa, tuseme kwa mfano, ningetoa wapi pesa mimi za kutibu? Si mnajua vile ugonjwa wa kansa uko expensive. Chemotherapy moja huwa ni kama 45,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio rahisi mpendwa. Lakini Yesu alikusudia amchukue jinsi alivyomchukua. Alilala na akalala kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sifa na utukufu ni kwa nani? Alitenda kwa wema wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na sikuona tatizo kwa sababu alifungua njia, kwa sababu katika muda huu mimi ndio niko Mombasa. Hakuna mtu mwingine yani wa karibu, labda tuseme dadangu ama ndugu yangu. Mimi ndio niko Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mzigo wote niliubeba nani? Mimi. Lakini nilimwona Yesu kwa kumuita. Bwana Yesu asifiwe.
Nikamwambia, wewe ambaye umeliruhusu hili, ninajua wewe utafungua kila njia na itafanikisha safari hii. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi wiki moja tu kusafirisha mwili mpaka Taita. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kwa mkono wa Bwana. Amina. Nayopitia. Twende katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 29.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 10 mstari wa 29. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu.
Zimehesabiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umehesabika bora kuliko chochote chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo jitambue kwamba mimi nikiwa mwana wa Mungu, Yesu ananijua. Mfano wa yeye kusema amehesabu hata nywele zako, anajua hesabu zake, ni kwamba kila unachokipitia, kila sekunde moja, Yesu anatambua. Bwana Yesu asifiwe. Na amekusudia katika maisha yako. Kwa hivyo wacha kunung'unika, wacha kulia. Bwana Yesu asifiwe. Mengine anaumiza moyo mpendwa, lakini jitie nguvu katika Bwana, ukijua katika kulia kwangu yupo anayeona machozi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuende katika kitabu cha Warumi. Naenda nikimaliza ujumbe wangu. Warumi 8:28.
Kitabu ni cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Amina. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anafanya kazi na wale wanaompenda. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wanajikubali kwamba mimi wakati huu ni majira yangu, lakini katika hali zangu zote ambazo zinazoniumiza, ambazo zinazonipatia changamoto, hivyo hivyo nitamtumikia nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekuja labda wanaumwa, lakini anajitambua kwamba nitakapofika katika nyumba ile sitarudi jinsi nilivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unahisi hali yoyote ambayo unayohisi katika mwili wako, huenda una changamoto katika maisha yako, wacha usirudi nyumbani jinsi ulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno lake linatupatia nini? Ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Ametupa ahadi. Anafanya kazi na wale wanaompenda. Kuwe kuna uzuri, kuna ubaya, anampenda Yesu vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuende katika, turuke hapo katika mstari wa 35 hapo hapo.
Kitabu ni Warumi mlango wa 8 mstari wa 35. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo?
Atakaye kutenga.
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? 36. Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Endelea mpaka.
37. Lakini katika mambo haya yote tunashinda Na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. 38. Kwa maana tumekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala waliopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo. 39. Wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote kinaweza kututenga na upendo wa Yesu. Si dhiki, si mdudu, si nini. Hakuna ambacho kinaweza kututenga na upendo wa Yesu. Ikiwa Yesu amekupenda na unampenda 100 kwa 100, Bwana Yesu asifiwe. Usikubali chochote kikutenge na upendo wa Yesu. Usikubali kukosa kufika kwa ibada ni kwa sababu ya changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu, umeliruhusu na mimi ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna historia ya mtumishi mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu na alikuwa amempenda Yesu na alikuwa anapenda huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi alipoamka alipata mtoto amefariki. Mama akaanza kulia. Bwanake akamwambia, tulia, jitayarishe, tunaenda wapi? Kanisani, mwache hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale watumishi walitoka na wakaenda kanisani, akaenda akahudumu, akafanya huduma yake mpaka akamaliza. Ndio mwisho akawataka kusimulia kile kisa ambacho kimempata. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa hapana, yule mtoto tumemwona akicheza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mengine anakuja, unapimwa mizani mpendwa.
Amina.
Je, katika hiyo hali utaenda katika nyumba yangu kutimiza ile huduma? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ama utabaki nyumbani? Ama utasema hili limenizidi, sitaenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kulala mpendwa. Mpende Yesu kwa kila jambo ambalo unalolipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana katika hiyo njia ndipo utakapomwita Yesu na atafanya nini? Atakuitikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niwape mfano mmoja. Mimi nafuga mbuzi, Margaret anafuga kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu amefuga kondoo msituni na mimi nimeenda nikafunga mbuzi zangu pale msituni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, mbuzi wangu akilia, Margaret atashughulika kweli? Magi anasikia mbuzi analia na yeye amefunga kondoo. Atashughulika kweli?
Hapana. Hapana.
Na mimi nikisikia kondoo analia nitashughulika kweli? Sinajua nimefunga mbuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo ndivyo tulivyo katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, utakapolia Yesu atakuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jikaze mwendo, jikaze katika jambo lolote ambalo unalifanya, ukijua Yesu yuko pamoja na wewe kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nimalizie kitabu cha mwisho tu, niwatie moyo. Wakorintho wa pili. Hicho ndio kitabu changu cha mwisho, naomba uende kwa haraka. Naona labda muda wangu ni Wakorintho wa pili 12 5 kuanzia 9. 5 mpaka 9.
Kitabu ni Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari ni wa 5. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Mstari wa 6. Maana kama ningetaka kujisifu, singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli. Lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu, Au kuyasikia kwangu. Mstari wa 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Mstari wa 8. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Mstari wa 9. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni alikuwa anajisifia nini? Udhaifu. Kwa sababu alijua kile kibali ambacho Yesu amempatia anaweza kujisifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Yesu anatuwazia mema, akampatia nini? Mjumbe wa shetani akadungwa na mwiba. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba asije akajivuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, yako mengine Yesu anaruhusu usije ukajisifu kwamba wewe unaomba sana, wewe ni mwimbaji, wewe unajua kufanya huduma ya Yesu, wewe unajua kufanya hivi ABCD. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaruhusu ili kwamba ujue kwamba mimi ni mwanadamu. Kwa hivyo haya ni lazima niyakubali na ni lazima niyapitie ili kwamba ukuu wa Yesu ukapata kujulikana ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anajisifia udhaifu ambao Yesu ameuruhusu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba unaambiwa uweza wa Yesu hautimiliki bila udhaifu. Amina. Ili kwamba upate kusonga mbele katika safari ya wokovu, ni lazima upitie majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima upitie changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni ukubali majira yako kwamba sasa nimefika, ni majira yangu ya kulia. Kwa hivyo ninajua nitalia, lakini Yesu yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nitalia, lakini Yesu mwisho ataenda kunijibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujitie nguvu katika Bwana. Isaia 45 kuna mstari hapo mwisho unasema nini? Kusudi la Bwana halizuiliwi na mwanadamu ama chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa Yesu amekusudia majira fulani katika maisha yako, ni lazima uyapitie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha kunung'unika, wacha kulia. Ukienda kwa kuomba ukiwa unapitia hali ngumu, mwambie Yesu, ninakushukuru kwa sababu umeruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika huo udhaifu Yesu atatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kesho utakuja utatupatia ushuhuda ambao utatujenga, ambao utatuinua, ambao utatusongeza, ambao utatusaidia hata na sisi tuvuke wapi pale ambapo tunapopapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umshukuru Yesu kwa kila jambo. Tusimame tufunge kwa maombi. Baba, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Ni kwa ajili ya neno lako Bwana, hata nami linazidi kunitia nguvu. Nami ninaomba hata kwa watumishi wako Bwana, wacha likazidi kuwatia nguvu na kuzidi kuwasimamisha katika hali zote. Wewe unajua madhaifu na mapungufu yetu. Wacha Yesu kwa neno hili Bwana ukazidi kutuhudumia. Tawala na utamalaki Bwana, lifunge ndani ya mioyo yetu yule ambaye huja kuiba na kuharibu na kuua, asipate nafasi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana ukazidi kutuneemesha kwa neno lako zaidi hata na zaidi, na ni kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo nimeomba tena kuamini.